Mungu anasema wale ni uzao wake, na hajakupa nafasi ya kuwahukumu, atawahukumu yeye mwenyewe.
Amen. Amen. Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Kaini anatakiwa arudi kwa Habili.
Amen.
Akikataa ndo hicho kilichomkuta. Aligoma, alikataa kujifunza. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Habili alipotoa sadaka moto ulishuka. Kaini yeye alipeleka pale, akaona vinaliwa na nani? Wale wanaokula mahindi wanaitwaje? Vinabunguliwa. Ndege wa angani wanavishambulia. Ila mwenzake alivyopeleka. Afisa cha ajabu, Kaini ndiye aliyeanza. Haleluya.
Amen.
Yeye ndo alikuwa wa kwanza. Sasa nisikilizeni, kwa nini nimepasisitiza hapa sana? Kila tunapotoa sadaka lazima ujue kuna kundi la Habili, kuna kundi la Kaini.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Yaani kama leo tutazitoa sadaka zetu kwenye ibada, wewe lazima ujue uko kundi gani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio wote waga tukitoa sadaka zinafanya nini? Zinakubalika.
Zinakubalika.
Haleluya tu Mungu.
Amen. Amen.
Na hapa ni pa muhimu sana tupajue, kwa sababu usipopajua kwamba hivi sadaka yangu Mungu aliikubali au aliikataa. Ngoja kwanza niweke point ya kwanza ya msingi hapo. Kila unapopata nafasi ya kutoa, sema amen.
Amen.
Ona unampa Mungu.
Amen.
Ona unampa nani?
Nampa Mungu.
Usipojifunza hicho kitu, hutakuja kumuona Mungu kwenye utoaji wako.
Amen.
Wengine wanaona anaipa huduma, mwingine anaona anampa mtumishi, mwingine anaona kila mtu ana namna yake anavyoona. Ila cha kwanza unatakiwa wewe uliyetoa sadaka uone umempa nani?
Nimempa Mungu.
Kwa sababu Biblia haijasema mchungaji ndio atazikumbuka sadaka zako, imesema ni Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna wale watu mnatoaga sadaka afu mnamwambia mtumishi niombee. Sio vibaya. Ila unatakiwa ujifunze kutengeneza mahusiano yako wewe na Mungu.
Yes.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tusome Wakorintho wa pili sura ya 9. Mimi ninaamini unaelewa, si ndio?
Amen.
Ambaye haelewi maisha yatamfundisha ataelewa. Wakorintho wa pili sura ya 9, ngoja nikuonyeshe mstari wa 7. Mstari wa 7, huyu ni Paulo akasema hivi. Wakorintho wa pili 9:7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Anasema Mungu anampenda anayetoa kwa moyo wa ukunjufu. Hapa moyo wa ukunjufu maana yake moyo wa furaha, moyo uliochangamka, moyo unaopenda.
Ndio. Yes. Amen.
Nataka nikufundishe ili ujue ni sadaka gani umetoa na Mungu hajaipokea. Ile ambayo umetoa kwa huzuni.
Amen.
Umetoa moyo wako umeinama.
Yes.
Unatoa
Ili uonekane.
Unatoa na likiniga. Mnajua likiniga? Haleluya.
Amen.
Tunafundisha watu wa Mungu. Ukitaka Mungu awe anazifurahia sadaka zako, furahia kutoa.
Amen.
Furahia kufanya nini?
Kutoa.
Be excited.
Yes.
Kuna wale watu wanasema mimi sina cha kutoa. Hao waga nawahurumia sana. Haleluya.
Amen.
Kwa neema ya Mungu hakuna maisha ambayo sijayapitia. Inapofika kwenye utoaji hamna maisha sijayapitia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile lugha inayosema sina cha kutoa ni uchoyo
Yes.
au kutokuwa tuna maarifa.
Ndiyo.
Lakini nimefuatilia kwenye maisha yangu nikagundua hamna siku hata moja mtu yeyote, hata maskini yule wa mwisho, anaweza akakosa cha kutoa.
Amen.
Huwezi ukakosa cha kutoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu unacho. Kuna hela unayo.
Amen.
Kuna kitu cha thamani unacho, kuna kitu kizuri unacho cha kutoa.
Amen. Amen. Amen.
Sasa Mungu anampenda atoae kwa moyo wa kupenda, moyo wa furaha.
Yes. Amen.
Niwaambieni, kuna watu wengi wanamtolea Mungu lakini wanatoa wakiwa na bitterness.
Yes.
Mungu anajisikia vibaya.
Amen.
Kwa sababu Mungu hana shida. Haleluya.
Amen.
Hivi umewahi kumpa hela mtu ambaye ni tajiri? Ukimpa ukiwa na uchungu, yani ni sawa sawa amekuexploit, anakunyanyapaa, si ndio? Kitu ambacho sio kweli, Mungu hayuko hivyo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani mtu ambaye ana hela nyingi kukuzidi, afu wewe ukampelekea hela, ukimpelekea kwa uchungu ni kama vile anakutumikisha, anakuonea.
Amen.
Mungu ana kila kitu. Zaburi 24:1 anasema mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yake.
Yes. Amen. Amen.
Kwenye Hagai anasema fedha na dhahabu ni vya kwake.
Amen.
Kwa tunavyompa Mungu hatumpi kama kwamba Mungu ana shida.
Ndiyo.
Ndio maana nimesema lazima ujifunze kumuona Mungu. Wengi tunaonaga watu, unamuona mtumishi.
Amen. Amen.
Naomba nikazie hii point. Hata kama neno litaishia hapa, naomba nikazie. Kuna watoaji wengi hawabarikiwi kwa sababu wao wanamuonaga mtumishi. Je, kumuona Mungu?
Amen.
Kwa hiyo anamwangalia mtumishi juu mpaka chini. Anasema huyu ndo anapokea sadaka yangu. Huwezi ukaja ukamuona Mungu. Mimi nakwambia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua ukisoma ile Yohana 14, Yesu kuna siku alikuwa anaongea na kina Filipo. Yesu akamwambia Filipo kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kupitia mimi.
Ndiyo.
Filipo akasema hivi, Yesu, tuonyeshe Baba. Wewe tuonyeshe Baba tu, tutakuwa tumemalizana.
Amen.
Hapo akajua hapo atakuwa amempa swali moja zito. Nadhani alivyoongea hapo aliondoka. Tuonyeshe Baba, inatosha.
Amen.
Hiyo tu. Wewe tuonyeshe kama unaweza. Yesu akamwambia Filipo, mimi nimekaa na ninyi siku zote, wewe hujaniona mimi? Kwa sababu ukiniona mimi umemwona nani? Baba.
Na Baba.
Kwa lugha nyingine Yesu alichokuwa anamwambia Filipo, wewe Filipo unachukua na uwezo, ukiniona mimi umuone Baba ndani yangu.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema kazi ninazozifanya sifanyi mimi, Baba anayekaa ndani yangu ndiye anatenda hizi kazi.
Ndiyo. Amen. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Hiyo amen ni dhaifu. Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wengi tukiwaonaga watumishi hatumuoni Yesu ndani yao. That is the problem.
Mm.
That is a big problem. Ukiona family of true worshipers, umuoni Mungu ndani ya huduma. Ukimwona prophet unaniona mimi wa nje, but Mungu anataka ukiniona mimi umuone aliyemo ndani yangu.
Amen.
Huyo ndiye anayetenda kazi.
Amen.
Unapotoa sadaka kwa mtumishi au hujampa mtumishi, umempa aliye ndani ya mtumishi.
Amen. Yes.
Nataka mtu mmoja aseme amen. Hizo amen ni dhaifu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Kuna sadaka waga anazitoa, alafu naenda kumwambia Mungu kwamba leo Mungu nimekutana na wewe.
Yes.
Hapa kuna Jumapili moja nilikuwa nawafundisha juu ya kuheshimu watumishi. Ukitaka kujua kama unamheshimu mtumishi ni ukiwa peke yako. Haleluya.
Amen.
Kuna maneno nimeyasema mbele za Mungu kwa ajili ya baadhi ya watumishi nikiwa niko mimi mwenyewe.
Ndiyo.
Mimi mwenyewe.
Amen.
Wala hawajanisikia. Mke wangu hajanisikia. Niko mimi mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu wale watu wamembeba Mungu. Katika Mathayo 10 mstari wa 40 na 41 anasema awapokeae ninyi anipokea mimi.
Amen.
Unaweza ukakaa utasubiri Yesu atakujaga lini kwenye maisha yako, utakuja kumuona. Never.
Amen.
Never. Haleluya.
Amen.
Hivi unajua hamna kitu kibaya kama udini.
Yes.
Mazoea, desturi.
Amen.
Ngoja niwaambie watu wa Mungu.
Hivi unajua kwa nini bado una shida ulionayo? Naomba niongee na wewe sasa. Haleluya.
Amen.
Wewe unafikiri shida kwa nini bado unayo? Haleluya.
Amen.
Yaani niwaambieni, ndani ya kanisa, niwahi kufundisha hapa siku moja nikasema hivi, ushindi wa mtu wa Mungu huwa hatushindi kama kibinafsi, tunashinda kama kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunashinda kama nini?
Kama kanisa.
Kama kanisa. Ndio maana Petro anafungwa gerezani, alafu kanisa linamuombea. Kwa Petro akitoka gerezani hajatoka yeye kama yeye, ni kanisa zima limeshinda.
Ndiyo. Amen.
Ndio maana Paulo akasema kiungo kimoja kikiumia vyote vimeumia.
Amen.
Kiungo kimoja kikifurahi vyote vimefanya nini? Vimefurahi.
Vimefurahi.
Yaani ndani ya kanisa utukufu wa mmoja ni utukufu wetu wote.
Amen.
Ushindi wa mmoja ni ushindi wetu wote.
Wote.
Mungu akiinua mtumishi sasa hivi, yani sasa hivi ukisikia Tanzania kuna mtumishi Mungu anamuinua, hajamuinua kwa ajili yake, anamuinua kwa ajili ya kanisa.
Amen. Amen.
Mungu anapomchagua Ibrahimu sio kwa ajili ya Ibrahimu peke yake, ni kwa ajili ya generation yote, ili wale watu wote wabarikiwe kupitia yeye.
Amen.
Anayenielewa aseme amen.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Ila tu hii ikishafika kwetu huku, tunaanza yule mtumishi ni wa TAG. Sasa nikapeleka sadaka yangu. Ni Walutherani. Walutherani kweli wameokoka. Tunaanza kwenye udini, tunaingia kwenye nini?
Kwenye udini.
Kwenye udini. Tunasahau kwamba huyu mtu ndani yake kuna nini. Tunashindwa kuona ndani ya yule mtumishi kuna nini.